Mtazamaji, imekuwa siku mbaya kwa Rigathi Gachagua baada ya mambo ambayo ni ya ajabu kuweza kutendeka akiwa katika mkutano wake kaunti ya Kakamega akiwa na viongozi wengine katika mrengo wake wa DCP. Mtazamaji, mambo yanazidi kuwa moto zaidi katika serikali ya Kenya. Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya Tany Digital. Mambo yanazidi kuwa moto katika nchi ya Kenya. Mtazamaji, fahamu kwamba siku hii ya leo kumekuwa na kisa ambacho kimeweza kutikisa Kenya nzima, huku Wakenya wakiungana na kusema kwamba Rais William Ruto ndiye aliyehusika. Mtazamaji, tetesi hizo bado hazijaweza kuthibitishwa kuwa za kweli. Na mtazamaji, kabla nikwambie ni nini hiki ambacho Rais William Ruto ameweza kukifanya, mtazamaji, chukua sekunde yako moja na uweze kuungana nasi hapa ndani ya Tany Digital. Mtazamaji, siku hii ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi, aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua alikuwa katika maeneo ya Western. Na mtazamaji, nikisema Western namaanisha kaunti ya Kakamega. Na mtazamaji, kilichotokea kiliweza kuwacha wengi vinywa wazi, huku wakisema kwamba kuna mambo ya kisiri ambayo yanazidi kupangwa ndani ya serikali kuu. Mtazamaji, fahamu kwamba Bwana Rigathi Gachagua siku chache zilizopita aliweza kuvumbua chama chake kipya kwa jina la DCP. Cha kustajabisha mtazamaji, siku ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ana launch hicho chama, watu ambao hawajulikani waliweza kufumania mkutano huo na kuweza kuleta fujo. Baadhi ya wale bodyguards ama walinzi wake wa kibinafsi wa Rigathi Gachagua waliweza kuumizwa vibaya, huku wengine wakiweza kuwa na majeraha ambayo mtazamaji yaliweza kuwa majeraha madogo madogo. Siku hii ya leo mpenzi mtazamaji, Bwana Rigathi Gachagua akijulikana kwa msemo wake maarufu wa one term, siku hii ya leo kama kawaida alikuwa ameungana na Wakenya ili kuweza kuuza sera zake za kiserikali mwaka wa 2027. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua aliweza kusema wazi kwamba mwaka 2027 atakuwa akijitosa katika kinyang'anyiro cha urais. Lakini mtazamaji, siku hii ya leo alipokuwa katika kaunti ya Kakamega, fahamu kwamba alikuwa ameandamana na gavana Natembeya. Na cha kustajabisha mpenzi mtazamaji, watu wasiojulikana wahuni waliweza kutumwa ili kuweza kuharibu mkutano huo, jambo ambalo mpenzi mtazamaji limeweza kukemewa vikali zaidi na Wakenya. Fahamu kwamba siku baada ya nyingine Bwana Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu. Na mtazamaji, nikisema umaarufu na umaanisha umaarufu wa kisiasa. Fahamu kwamba siku chache zilizopita Bwana Rigathi Gachagua aliweza kutoboa siri ambazo mtazamaji ni za kustajabisha kumhusu rais ambaye ni William Samoei Ruto, akisema kwamba rais aliweza kumsihi sana waweze kushirikiana ili waweze kuwa chama kimoja. Mtazamaji, Rigathi Gachagua akasema kwamba Rais William Ruto aliweza kumsihi waweze kuungana ili waweze kuongoza Kenya kwa umoja. Lakini mtazamaji, usaliti uliweza kuingia katikati na hivyo basi Bwana Rigathi Gachagua akaweza kuondolewa serikalini na Kithure Kindiki akaweza kuchaguliwa kama naibu wa rais. Na mtazamaji, siku hii ya leo polisi walikuwa na wakati mgumu kuweza kuwatawanyisha watu waliokuwa wamejaa katika mkutano wa Bwana Rigathi Gachagua, huku wengi wakisema kwamba wataweza kumpa kura Bwana Gachagua ifikapo mwaka wa 2027. Mtazamaji, fahamu kwamba kumekuwa na visa vingi zaidi vya Gachagua kuweza kutumiwa wahuni akiwa katika mikutano ya kiserikali. Fahamu kwamba mwaka uliopita pale katika maeneo ya Limuru, Alipokuwa amehudhuria hafla ya mazishi, mtazamaji, gari zake Bwana Rigathi Gachagua ziliweza kuharibiwa na watu ambao wasiojulikana, zingine zikiweza kuvunjwa vunjwa. Lakini Wakenya wameweza kujiuliza ni kwa nini Rais William Ruto anaingilia sera zake Bwana Rigathi Gachagua, huku wengi wakisema kwamba Rais William Ruto ameweza kuogopa, kwani njia ambayo Rigathi Gachagua anaitumia ni njia ambayo, mtazamaji, ni ya kuweza kuwaleta ama kuwaunganisha Wakenya. Mtazamaji, video iliyosambaa ya one time ikionyesha Bwana Ruto akiwa pale Nairobi aliweza kusema kwamba Rais William Ruto ni mwizi na hivyo basi hafai kuongozwa na hivyo basi anafaa aongoze one term. Na mtazamaji, jambo hilo liliweza kupelekea Wakenya wengi kuweza kusema msemo huo utaweza kutendeka na itakuwa jambo la kustaajabisha. Fahamu kwamba rais wote wa nchi ya Kenya wamekuwa wakiongoza kwa mihula miwili, yani two terms, miaka 5 ya kwanza na miaka 5 ya pili. Lakini akasema kwamba Rais William Ruto atakuwa rais wa kwanza katika Jamhuri ya Kenya kuweza kuongoza kwa one term, yani aongoze kwa miaka 5 pekee. Fahamu kwamba ni mambo mengi ambayo Bwana Rais William Ruto aliweza kuahidi wa Kenya na hivyo basi hajaweza kutimiza. Huku Gachagua akizidi kupata umaarufu na kuweza kuunganisha Wakenya. Fahamu kwamba mtazamaji, siku chache zilizopita baada ya Rais William Ruto kuweza kulaunch zile affordable housing units pale katika maeneo ya Mukuru wa Reuben, mtazamaji, cha kustajabisha ni kwamba vijana waliweza kupewa shilingi 500 ili waweze kupose, yani kuweza kusema kwamba wao wameweza kunufaika na mradi wa Affordable Housing Project. Lakini mtazamaji, baada tu ya Rais William Ruto kuweza kutoweka katika mkutano huo, wa vijana hao waliweza kupokonya funguo na kuweza kurushiwa vitoza machozi. Vyote hivyo vikiendelea kuendelea, mtazamaji, Gachagua alikuwa amewaonya Wakenya akiwaambia kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo ni Wakenya ambao wameweza kusponsor kama Affordable Housing Projects. Tunafahamu kwamba mtazamaji, pesa hizo ziliweza kukatwa katika mishahara ya Wakenya wanaofanya kazi katika serikali. Lakini cha kustajabisha mpenzi mtazamaji, wanaonufaika na miradi hiyo ni watu ambao wako karibu na Rais William Ruto, jambo ambalo mtazamaji, Rigathi Gachagua aliweza kusema wazi kwamba Bwana Ruto ana mipango mikali zaidi, huku clip hii ya Rais William Ruto ikisema kwamba yeye ataweza kuwa amejipanga ama ifikapo mwaka 2027 atakuwa amejipanga vikali zaidi. Mtazamaji, kwa leo ni hayo tu. Tunakutakia usiku mwema kutoka kwa studio zetu za Tany Digital. Weza kujumuika nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Na mtazamaji, iwapo na swali lolote, feel free kuweza kucomment katika comment section na tutaweza kukujibu. Asante mpenzi mtazamaji.